Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma kamera niko na Claudio Paul Cap na hii ni Kishamba TV. Niko na mfungaji wa muda wote Wanyakyusa bwana anasema huyu anaitwa the top scorer of all time. Wewe mzee wangu nakuaje?
Ba fresh, mambo vipi?
Vizuri.
Ah, fresh.
Ramadhani napanda.
Vizuri tu.
Chungu cha ngapi leo?
Tatu.
Sio nne?
Hapana.
Kumbukumbu.
Tatu.
Bwana
Tikisa.
Na utikisiki.
Wapo wenye nne. Ila mi tatu.
Okay. Bwana heri.
Alhamdulillah. Kwema kabisa.
Bana, leo tunaenda kushuhudia 5G pale zikisoma Chamazi ama tunaenda kushuhudia mbungi la Yanga na Geita likiamua sare ama mchezo huu unaenda kuutazamaje?
Sheikh, umetaka niwe mtabiri sasa, si ndio?
Nimemalizia mchezo unaenda kuutazamaje?
Kwa hiyo utabiri itakuwa ngumu, matokeo yatakayopatikana, lakini vibe la mabao matano bado wanalo Young Africans, kwa maana ni timu yenye quality kubwa. Ukikutana nayo kama hujajipanga vizuri, basi wanaweza wakakupatia adhabu nzito, na ndicho ambacho kimetokea. Of course tano tano zimekuwa ni nyingi, lakini nafikiri hamna kitu cha muhimu sasa hivi kwa Yanga kama alama tatu, iwe ni 1-0, iwe ni 2-1, cha msingi ni kufunga bao moja zaidi ya mpinzani, ndicho ambacho wanakihitaji kwa ajili ya kujiimarisha zaidi kwenye mbio zao za kutetea ubingwa. Geita na Young Africans wamekutana na katika mara zote ambazo wamekutana, hii inakwenda kuwa ni ya saba. Geita hajawahi kupata hata sare dhidi ya Young Africans tangu kuumbwa kwa dunia hii, kwa lugha rahisi. Mechi tano wamecheza katika ligi kuu, lakini mechi moja ya kombe la shirikisho. Kwa hivyo unaweza kuona ni mchezo wenye magnitude ya kiasi gani kwa upande wa Young Africans pamoja na Geita. Of course Young Africans wako maeneo ya kujidai. Ni uwanja ambao kuna baadhi ya watu wengine washaanza kuogopa. Unaweza kuogopa uwanja wao. Mbona wanaujulia sana? Nafikiri kile ambacho amekizungumza Gamondi baada ya mechi dhidi ya Ihefu ndicho ambacho kina taswira nzima ya kikosi cha Yanga. Ni kocha yoyote yule duniani, awe ni kocha wa bora kiasi gani, anahitaji wachezaji wa viwango vya juu ili kumbeba, na mwisho wa siku unasema bwana Pep mkali, na alishawahi kutoa hata hii kauli mwenyewe Pep mwenyewe kwamba amekuwepo Bayern, amekuwepo Barcelona, yuko Man City, lakini ni wachezaji ndio wanamfanya ang'ae. Andaa kila kitu kama kocha, panga mbinu zako vizuri, implementation unakwenda kufanya wachezaji, mabao hautafunga wewe. Kwa hivyo nafikiri kazi ya Gamondi inakuwa rahisi kwa sababu ya aina ya wachezaji ambayo iko nayo. Nakutana na Kitambi, moja kati ya makocha ambao tactically wako vizuri, na yeye pia ataingia kwenye mkumbo huu, namna ambavyo amewaandaa wachezaji wake wanakwenda kufanikisha kwa kiasi gani ili angalau kupata chochote dhidi ya Young Africans. Kwa hivyo kabla hata ya mechi, favorite ni Yanga. Geita waende wakajipapatue kupata chochote.
Ulivyomtaja Dennis Kitambi jana kwenye press, alionyesha wazi kabisa kuwa na tatizo ya na wachezaji wawili Pacome pamoja na Aziz Ki, ambao wanasema kabisa kwa vyovyote vile kama hawatokuadhibu kwenye assist basi watakuadhibu kwenye kufunga. Kwa Geita Gold ambayo imetoka kucheza na Azam pale pale Azam Complex, na Geita Gold hii ambayo inaenda kucheza na Young Africans, ubora wa Aziz Ki, Pacome, una mategemeo yoyote ya mabadiliko ya kikosi kutoka kwa kocha Gamondi kutegemea na mchezo wa tarehe 17 dhidi ya Azam?
Umeanza kwa Pacome na Aziz Ki. Kwa sisi Waislamu, jambo la kwanza tunalofanya kabla ya kufanikiwa ni kumlaani shetani ili mambo yako yaende. Kwa hivyo shetani wa Geita anaweza akawa ni wachezaji Pacome pamoja na Aziz Ki ambao wamekuwa kwenye form kubwa kweli kweli. Na kibaya zaidi kuhusiana na Young Africans, inaweza ikawa huku ni mwisho kabisa, lakini ili uidhibiti Young Africans utahitaji kudhibiti maeneo mengi sana, kwa sababu wamejaliwa kuwa na quality nzuri ya wachezaji kutoka katika kila safu. Nazungumzia golikipa, mabeki, viungo pamoja na wale ambao wanakwenda kumalizia kazi ya mwisho kufunga. Na ndio maana kuna wakati mwingine, na inaweza ikawa sio wakati mwingine, wakati wote kwa msimu huu hakujawa na presha kubwa sana kwa washambuliaji kufunga magoli, kwa sababu yanatoka maeneo mengine. Ni wao sasa kutaka kuimbwa, kwa sababu tayari ushasaulika. Mshambuliaji kazi yake ya kwanza kufunga, sio? Kwa hivyo kama ufungi, watu hawatakuimba, watu hawatakuzungumza, ila hawana pressure kwa sababu matokeo Yanapatikana. Sasa unakutana na timu ya aina hiyo, timu ambayo imeshacheza michezo ya hadhi tofauti kwa msimu huu, imecheza michezo yenye ugumu wa aina tofauti kwa ngazi ya nyumbani hapa na kimataifa. Nafikiri kitu cha msingi ambacho Geita wanaweza wakakifanya leo, kwanza kuwa makini, yani wasitoke mchezoni kwa dakika zote, jambo ambalo ni gumu kwelikweli. Jambo la pili ni kuwa na ufanisi katika kila eneo. Takiwa kufanya kila kitu kwa ufanisi na kupunguza makosa, kwa sababu ukifanya makosa mengi yatakukuta ya Ihefu, si ndio maana yake? Kwa hivyo ni mchezo wa aina hiyo.
Okay. Kuna chochote ambacho unakiona kwa Dennis Kitambi ambacho anaweza kukifanya leo ambacho unahisi kabisa Young Africans atashangazwa nacho kama kile alichokifanya dhidi ya Namungo? Mudathir Yahya anakuja kuamua dakika za jioni sana.
Inawezekana, na kabla ya kuelekea mechi hii, unajua waandishi wa habari huwa wanauliza umejipangaje, sijui mbinu. Of course hawezi akaziweka hadharani. Licha ya kuwa na ubora wao wote Young Africans, hakuna ambacho hakina mapungufu. Kuna mapungufu. Sasa uwezo wa kuyaona mapungufu na uamini kwa Dennis Kitambi ana uwezo huo mkubwa. Ni aina ya makocha ambao wakiwezeshwa wanaweza. Nani wa kumwezesha? Ni wachezaji wa Geita hii leo, namna ambavyo watakwenda ku-execute kile ambacho wamekipanga katika uwanja wa mazoezi. Sio, umeelewa? Kwa hivyo kwa sababu ni mchezo wa soka, tunaupa heshima yake, una matokeo wakati mwingine ya kushangaza, lolote linawezekana. Yes, kwa hivyo ana uwezo huo, ila kama kocha sasa anawaambukiza vipi wachezaji wake kwenda kumtumikia kwa asilimia zote?
Okay. Na ukiangalia Young Africans wanajiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC. Azam ambaye mpaka leo hii wachezaji wake wawili Prince Dube pamoja na Alassane Diao wako nje, ambako Prince Dube tunajua kesi yake, Alassane Diao ndio huyo amefanyiwa tunasema nini, upasuaji. Unaiona Young Africans leo ikipumzisha baadhi ya nyota?
Asidhani kwa Young Africans wanaweza wakapumzisha wachezaji kwa sababu ya wana mechi dhidi ya Azam FC bila kuwakosea heshima Azam FC. Na wakati mwingine ni namna ambavyo kocha anakuwa kwenye nafasi bora ya kufanya rotation bila ya kuwa na pengo wala kuonekana bwana huyu amepumzisha wachezaji kwa sababu ya mechi fulani. Hapana, anawapa nafasi wachezaji wengine kwa sababu karibu wote wana uwezo wa kufanana, kwa sababu kila michuano ina umuhimu kwa Young Africans, kila mechi ina umuhimu. Nafikiri kitu cha muhimu sana ni mechi wanaokwenda kucheza leo. Yaani mechi hii uliokuwa nayo ni ya muhimu kuliko inayofuata. Sasa ukiweka akili zako kwenye mechi dhidi ya Azam FC ambapo pengine ulikuwa na uwezekano wa kwenda kupata alama, unaweza ukazipoteza dhidi ya Geita. Kwa hivyo nafikiri hata hilo Gamondi analifahamu. Young Africans nao wanalifahamu. Ukiona Gamondi kapumzisha wachezaji, sio specifically waende wakakabiliane na Azam FC, hapana. Amefanya hivyo kwa sababu ya mahitaji ya mchezo na nini anakitaka katika mchezo husika dhidi ya Geita.
Msimu uliopita Young Africans alicheza fainali kombe la shirikisho. Msimu huu yuko robo fainali. Kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni draw, nani anakutana na nani. Hatimaye draw imepigwa, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hawa ndugu wawili kwenye jezi za mfanano, unaitazama ni mechi ya design gani? Kabla ya hapo kwenda kwenye mechi ya design gani, kwanza ulivyoiona draw inapangwa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, hukustuka?
Hapana, sikustuka kwa sababu kwanza ni hatua ya robo fainali, yani umefika katika hatua hiyo, upaswi sasa kuanza kuchagua wapinzani. Yani sasa umekutana na ile cream ya michuano, yani timu 8 bora ambazo zinakwenda kucompete kwa ajili ya taji moja. Kwa hivyo ili uingie peponi lazima ufe, sio? Inabidi ufe ndio uone ufalme wa pepo ukoje. Kwa hivyo nafikiri ni wakati sahihi kwa Young Africans kukutana nao. Binafsi niliona ni sahihi pia na nilikuwa natamani kitu hichi kitokee. Kwanza kwa sababu ya namna ambavyo tumeuzungumza ubora wa Yanga kuanzia chini ya Nabi mpaka leo chini ya Gamondi. Namna ambavyo waliperform katika michuano ya Afrika, kombe la shirikisho lililopita wamecheza hatua ya finali, Almanusura hatua ya taji. Unataka nini tena? Unataka kushindana kina nani? Hao hao wakubwa ndio unabidi ukutane nao. Kwa hivyo hii mechi imekuja wakati sahihi. Imekuja wakati sahihi. Sasa wanafiki wanakaa pembeni.
Ehe, mlisema mko vizuri, wacha tuone mkikutana na Mamelodi, si unajua? Lakini pia kabla ya kwenda kwenye draw hizi mnafanya interview, sio wataalamu wa shughuli hizi, nauliza mashabiki, ulikuwa unasikia waje mtu yoyote aje, tunamtaka Mamelodi, si unaelewa? Ally Kamwe alizungumza pia aje, sasa amekuja, yani ulichokiomba umepewa. Kwa hivyo nafikiri ni mechi kati ya mechi nzuri sana ambazo nazitarajia kuona katika hatua ya robo fainali. Ni kipimo cha Watanzania katika soka hususan kwenye ngazi ya club, tumefikia wapi? Kwa sababu unakwenda kukutana na bingwa wa michuano ya ligi ya mabingwa mwaka 2016, unakutana na timu ambayo pale South Africa sasa hivi wanasubiri tu msimu uishe wampe taji. Imagine amecheza mechi 18, anaongoza kwa alama 13, ana mechi mbili mkononi. Sijui umeelewa? Kwa ligi ambayo ina mechi 30. Sijui tumesomana. Kwa hivyo ni timu ambayo iko kwenye kiwango bora zaidi na Young Africans walihitaji, na inabidi sasa waende kupambana nayo ili kudhihirishia ulimwengu kama sio Afrika kwamba Yanga imekwiva. Imekwiva kwenda kulitafuta kama sio kuligombania na kulipambania taji la Afrika.
Kwenye mchezo wao wa mwisho Young Africans dhidi ya Al Ahly, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba kulikuwa na maofisa kutoka Mamelodi Sundowns walienda kuhudhuria kwa ile mchezo. Hii inaleta tafsiri gani kwenye soka letu, kwenye ukuaji wa soka letu?
Ni jambo la kawaida. Kwa nchi zilizoendelea kisoka huwa zinafanya mambo kama haya. Ni kwenda kumtazama mpinzani wako kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kukutana, sio? Ni kwenda kumtazama mpinzani wako, unakwenda kuanalyze na kwa yote atakayekwenda, iwe ni kocha, pengine amemtuma analyst kwenda kufuatilia na wataalamu wengine kutoka benchi la ufundi ili kufahamu vita unayokwenda kuipambania, vita unayokwenda kupigana. Kwa hivyo hii inaleta tafsiri gani kwa ligi yetu? Inaleta tafsiri ya kuwa tunakuwa, inaleta tafsiri ya kuwa tunafanikiwa, yaani tupo katika njia ya kufanikiwa. Sasa ili ufanikiwe katika njia hiyo, lazima ukutane na wanaofanikiwa. Kwa hivyo kuna vitu vya kujifunza, lakini kuna kazi ya ziada ya kwenda kukabiliana nao. Sasa hapo unapambana nao nje ya uwanja na ndani ya uwanja, yaani vitu ambavyo sio vya ushirikina, hapana, yaani nje ya uwanja, vitu vya kitaalamu vinavyohusu matayarisho ya mechi husika. Ndio hivyo, kumwangalia mpinzani, unakwenda uwanjani, unamtazama video zake, kuna mambo mengi sana yanafanyika.
Sio mara ya kwanza Young Africans kwenda South Africa. Msimu uliopita tulishuhudia alienda kumshangaza pale mwenyeji wake mpaka akaenda hatua ya fainali. Msimu huu japokuwa ni timu tofauti na daraja la ubora ni tofauti, unaiona Yanga ikileta ushindani huo kwenye mechi hizi mbili za mtoano kati yake yeye ya nyumbani hapa na kule South Africa?
Yaani 100%. Hata ukiwauliza Mamelodi sasa hivi wanachokitegemea kutoka kwa Yanga sio mteremko, wanategemea kwenda kupata upinzani, na sisi inabidi tuanze kuamini kutokea kwetu kwamba kuna hatua tumepiga na kuna quality imeongezeka. Unajua ni ubishani tu na upinzani na utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini sio jambo dogo kuingiza timu mbili katika hatua ya robo finali. Kwanza wanasikia wanakwenda kukutana na Yanga, alafu Tanzania wameingiza timu mbili, kuna nini huko? Kwa hivyo attention inakuwa kubwa na inakuwa kubwa, inamfanya mtu kuwa makini na wewe. Sasa ile unaweza ukaitumia kama advantage, na kuna wakati mwingine pia inaweza ikawa kama disadvantage. Unajua kuna wakati mwingine ukitolewa sana macho ni rahisi kukosea kuliko ukifanya vitu vyako chini chini bila watu wengine kufuatilia. Kwa hivyo sasa kujipima na kujiaminisha, tumefikia wakati wa kukabiliana na super powers katika soka la Afrika. Inabidi hizi ndo vita zifanyike, na wakati mwingine hofu zigawanywe kwa asilimia 50 kwa 50. Yaani isitokee leo ukaikuta Yanga wanaogopa sana Mamelodi, alafu Mamelodi wao wanachukulia hapo. Hapana, soka liko hivyo. Nafikiri tahadhari ambazo wanazichukua Yanga ndizo tahadhari ambazo wanazichukua Mamelodi. Iko hivyo ndugu yangu. Kwa hivyo kwa hali ya ushindani na utegemea kuona mkubwa, ila ni mechi ngumu sana, na sio mechi ngumu moja, ni mbili ujue. Na kwa Afrika bado tuna kasumba na tatizo na utamaduni na kila kitu ambacho kimezunguka faida ya kuanzia nyumbani na kuanzia ugenini. Yanga anakwenda kuanzia Nyumbani kumalizia ugenini. Sasa kwa sifa ya Mamelodi anakupiga popote. Sasa ukienda nayo ile lazima unaweza ukachanganyikiwa. Lakini nafikiri wacha mchezo wa soka upigwe maana dakika 186 amua.
Ni kama scenario ile ya mwaka jana ile ya finali, kuanzia nyumbani kumaliza ugenini, lakini
Ndio. Exactly. Unaweza ukaenda ukashinda nyumbani. Soka yani mpira si unadunda? Yes. Kwa hivyo namna ambavyo kikosi cha Yanga kitakuwa kiko tayari, matayarisho, marekebisho katika maeneo madogo madogo ambayo yanahitaji kuboreshwa na namna ambavyo Mamelodi pamoja na Young Africans wataamka siku hiyo, kama sio siku hizo, sababu ni siku mbili.
tulikuwepo pale Msimbazi pale kurusha matangazo ya live kwenye draw hii ambayo ilikuwa imechezwa juzi.
Ninyi sasa nilifikiri tulikuwa wote ninyi, sio sawa?
Tulirusha sisi Kishamba TV tulikuwepo pale bwana. Wakati draw ile inaendelea na Simba kupangiwa Al Ahly, kuna sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika za kushangilia kwamba yani ni kama kamtelezo fulani hivi Simba wamekaona kwa Al Ahly. Ni sahihi nikisema hivyo ama kuna nini ambacho kimejificha ambacho Simba Sports Club wanaona kama ni advantage kwao?
Waliokuwa wanashangilia ni
Ni maofisa wa Simba pamoja na mashabiki wao.
benchi la ufundi nao washangilia.
Benchi la ufundi hawakuwepo bwana.
Basi hao ndo watu wa muhimu. Hao wengine ukiona wanashangilia ni kama sisi tu. Nafikiri kila mmoja kwa maana ya nafasi yake kama kocha na benchi zima la ufundi kwa namna ambavyo walizipokea. Nibahatika kuona video wakati Mamelodi anatajwa kukutana na Young Africans, video ya Gamondi. Sijui kama umeiona.
Nimeiona hiyo.
Ulimuona? Sasa ndo uzito ambao waliupokea nao ile mechi. Haimaanishi kuwa benchi la ufundi la Simba limechukulia poa, yani benchi hawalali wa kawaida tu, hapana. Yeye pia alichukulia kwa uzito. Kwa sababu gani? Al Ahly wanaweza wakasuasua, na imetokea mara nyingi sana kwenye hatua za makundi hizi, lakini wanapofika kwenye hatua za mtoano huwa wako serious sana na michuano hii, yani wanabadilika kabisa, ndio hatua zao, kwa sababu huwa wanaamini wanakuwa karibu zaidi na fainali pamoja na kulitoa taji lenyewe. Kwa hivyo inaweza ikawa ni mechi tofauti na zile ambazo walikuwa wakikutana kwenye hatua ya makundi. Unafahamu akija kwa Mkapa ataumia, pengine na wewe ukienda kule unakubali umeumia, mmegawana alama 3-3. Kwa hivyo nayo hii sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inahitaji utulivu kweli kweli, ni mechi ambayo inaweza ikatoa tafsiri kamili ya hatua ambazo wanazipiga Simba. Sababu mpaka mtaani huko wameshaanza wakati wa majina ya utani, makarobo na kera, sio? Piga hatua moja basi nenda nusu finali, sio? Umeelewa? Kwa hivyo wanatakiwa kuchukulia kwa usiriazi mkubwa sana. Ile ni timu kubwa, dude kubwa sana la mafanikio yote. Yaani kuna wakati wanasema tunalitaka ili taji na wanalichukua. Sasa nafikiri unafuu unakuja wapi? Simba na Al Ahly wamekutana mara nyingi. Yaani ni timu ambazo zimekuwa kama zinacheza ligi moja hivi. Hawakwepani, yani itatokea tu watakutana. Umeelewa? Watu wanaokutana mara nyingi wanazoeana. Na wakishazoeana kuna mentality pale zinakuja. Al Ahly anajua ukali wa Simba akiwa Dar es Salaam. Simba wanajua Al Ahly wakoje kule kwao, na ndio maana walikuwa wanawatahadharisha Young Africans wakati wanakwenda kucheza mchezo wa mwisho, wakati wanasema tunakwenda kuwapigia kwao. Si mtu wa Simba anaambia kweli? Sio kweli, sio umeelewa? Kwa hivyo Simba wanaifahamu Al Ahly, Al Ahly wanaifahamu Simba. Sasa ili mechi ituletee sura tofauti ni namna ambavyo wataitreat kwa umuhimu kutokana na kile ambacho kiko mbele yao, taji la Afrika. Simba wanahitaji nusu fainali ya kwanza, sio umeelewa? Na Al Ahly wanataka kufuta hizi kelele kwamba Simba wanatuweza. Kwa hivyo ni mechi nzuri sana na ni ngumu pia. Hakuna mechi rahisi, mind you.
Kwa mtazamo wako, mechi ipi ambayo itasimamisha sasa Afrika nzima kati ya Yanga na Mamelodi, Simba na Ahly?
Oh, umeona reaction tu ya draw yenyewe ipi imeshtusha? Hai ya Yanga na Mamelodi, huo ndio uhalisia.
Big match.
Yes, nilijaribu kuangalia reaction maeneo mbalimbali, hata mimi binafsi tu nilivyoipost, unaona kabisa ni namna watu walivyokuwa na shauku. Sasa Yanga wako interested sana na Simba na Al Ahly, ila imetokea kwamba Yanga hii ni mechi yao, lakini Simba nao wako interested sasa kuwaona Yanga, mtawapiga Mamelodi. Kwa hiyo inawakusanya mashabiki wa makundi tofauti na kuifanya kuwa mechi ambayo itakuwa na msisimko mkubwa. Kwa hivyo nafikiri Young Africans na Al Ahly ndio mechi inaweza ikasimamisha watu.
Unadhani mpishano wa siku moja, mmoja anacheza leo mwingine anacheza kesho, utasaidia klabu mojawapo kufanya vizuri?
Anafikiri kila mtu na vita zake. Mechi ya Yanga haiwezi kuchezwa na Simba wala Simba haiwezi kuchezwa na Yanga. Hata wakikipiga muda mmoja, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Kila mtu anakwenda kubeba mzigo wake. Kwa hivyo nafikiri haina faida kiasi hicho. Hii itatokana na namna ambavyo timu zote hizi zimejipanga.
Unaamini kwa mara ya kwanza tunapeleka nusu fainali timu moja hapo?
Nitakuwa mchawi kama Mtanzania, sitakuwa miongoni mwa wale wanaotamani kutokea hili. Na ukiwa na timu mbili katika hatua ya robo fainali, unakuwa na nafasi kubwa zaidi pengine ya kupeleka angalau timu moja, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama zingekutana. Unakuwa na uhakika timu moja lazima, lakini ndio hivyo zote zikamaliza kwenye nafasi ya pili, lakini hiyo ingekuwa safi.
Mmoja lazima iende.
Yaani ibidi ipigwe kampeni pale. Yanga amalize nafasi ya kwanza, pengine ndio hivyo Simba nafasi ya pili, labda imepigwa huku na huku draw, wamekutana, uhakika tupo nusu finali. Lakini kwa hapa mzee wangu bado asilimia ni chache sana. Wacha tuone mechi za kwanza zile. Hapa pagumu, nisiwe mwongo, ila natamani kuona timu ya Tanzania ikiingia kwenye hatua ya nusu finali na ikiwezekana hata zote. Yes.
Bana fresh.
Asante.
Bana, mimi nilikuwa na top scorer of all time Ahmed Abdallah. Nipiga naye story hapa mbili tatu. Kikubwa zaidi, waendelea tu kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia akaunti yetu mama ya YouTube channel Kishamba Media. Mimi naitwa Morris, nyuma kamera niko na Claudio Polycarp.